Ya mazao mashambani, Mheshimiwa Mwenyekiti, hali hairidhishi kutokana na mvua kuchelewa. Kwa baadhi ya maeneo hali ni mbaya. Hali ya chakula, Mheshimiwa Mwenyekiti, hairidhishi katika kata kutokana na mazao kupanda bei. Gunia la mahindi linaenda 120,000 hadi 160,000. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kipindi cha Januari Machi, kata imepokea chakula cha bei nafuu tani 35 za mahindi na kugawa katika kaya 360 iliyoletwa na serikali. Hivyo hali bado ni mbaya, kwa hiyo tunaendelea kuomba serikali iendelee kuleta chakula hii ili kupunguza makali ya njaa katika maeneo mbalimbali au katika kata. Mheshimiwa Mwenyekiti, changamoto katika idara hiyo ni pembejeo za kilimo kwa ajili ya wakulima kulima kisasa, upungufu wa mvua katika maeneo. Mheshimiwa Mwenyekiti, idara ya maendeleo ya jamii katika kipindi cha Januari Machi, usajili wa vikundi vilifanyika, vikundi vitano kama inavyoonyesha hapo, mafunzo kwa vikundi 15. Ufuatiliaji wa marejesho ya mikopo, hapo utaona kikundi cha Wakama imerejesha shilingi milioni 1. Maombi ya mikopo, hakuna vikundi vilivyoomba mkopo kata ya Emboret kwa kipindi hiki, lakini kuna vikundi viwili ambavyo vilikuwa vipatiwe mkopo, lakini hadi sasa bado hazijapata. Kuhusu mfuko wa TASAF, Mheshimiwa Mwenyekiti, tumepata milioni 7,110,757 na kugawanywa katika kaya ya maskini kaya 169. Idara ya elimu, uandikishaji wa darasa la kwanza tunaonyesha kwenye jedwali, Mheshimiwa Mwenyekiti. Uandikishaji wa darasa la awali naonyesha kwenye jedwali. Takwimu za wanafunzi na walimu inaonyesha kwenye jedwali. Idara ya sekondari, Mheshimiwa Mwenyekiti, unaona watoto waliopangiwa kuripoti katika sekondari ya kata inaonyesha hapo. Ndani ya kata sisi tumebakiwa na watoto wawili ambao hawajaripoti, ambao wana sababu maalum, mwingine alitoroka na mwingine hali ya kifamilia. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna watoto 34 ambao waliopangiwa kutoka nje ya kata hawajaripoti na inaletea kata kushindwa kuwafuatilia kwa sababu ni wa nje ya kata ya Emboret. Ujauzito, Mheshimiwa Mwenyekiti, unaona hapo utoro kiasi, lakini hatua zimeendelea kuchukuliwa. Chakula mashuleni kwa wanafunzi inaendelea kutolewa, lakini kuna baadhi ya shule zinakwama. Idara ya utawala, Mheshimiwa Mwenyekiti, inaonyesha vikao vya kisheria vilivyofanyika ndani ya kata. Idara ya afya inaonyesha shughuli zilizofanyika, lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna baadhi ya zahanati ambazo ziwasilishi taarifa zao, hivyo tunashindwa kujua. Katika sekta ya maji tumefanikiwa kuchimba visima viwili virefu, kimoja katika kitongoji cha Losesi ambayo tumefadhiliwa na kampuni ya shirika la Allsave International, na kisima kingine katika kitongoji cha Meleleki Emboret ambayo imefadhiliwa na kijana anaitwa Laision Kulo, na zote maji zimepatikana na watatuwekea miundombinu. Usimamizi wa miradi ya maendeleo, Mheshimiwa Mwenyekiti, miradi inayoendelea ni ujenzi wa bweni la wasichana katika sekondari ya Emboret inayofadhiliwa na shirika la Ikla Foundation, ujenzi wa vyumba viwili vya madarasa, vyumba vitatu na ofisi katika shule ya msingi Pendo la Naitunyo inayofadhiliwa na shirika la Ikla Foundation, na nguvu za wananchi tumeweka milioni 8,040,000. Ujenzi wa nyumba ya mwalimu shule ya msingi Lemoti kutoka fedha za serikali kuu na nguvu za wananchi wanaendelea kukusanya mawe kwa ajili ya ujenzi huo. Ujenzi wa jengo la mama na mtoto unaelekea kukamilika katika kijiji cha Lokosoit A kwa hatua ya finishing mwishoni. Miradi iliyosimama, Mheshimiwa Mwenyekiti, nyumba ya walimu Twin One shule ya msingi Mbuko ambao wananchi walijenga mpaka hatua ya Ombalenda kwa nguvu za jamii shilingi milioni 10. Matundu 17 ya vyoo shule ya msingi Usilale. Ujenzi wa madarasa mawili shule ya Meleleki kwa nguvu za wananchi. Ujenzi wa madarasa matatu. Tunakabiliwa changamoto nyingi kama upungufu wa walimu katika shule zote, upungufu za nyumba za walimu.
Upungufu wa matundu ya vyoo, miundombinu ya barabara. Mheshimiwa Mwenyekiti, barabara zimeharibika na tunaomba TARURA waendelee kutembelea vijiji ili kujionea hali halisi ya mabarabara. Mikakati, Mheshimiwa Mwenyekiti, tuliyoweka kama kata ya Emboret ni kuendelea kuhamasisha wananchi kuchangia miradi ya maendeleo na kuendelea kuwatafuta wadau mbalimbali pamoja na serikali ili kuweza kuondoa changamoto hizo